Fala uqsimu bil khunnasi, yani fa uqsimu qasaman, fa uqsimu qasaman muakkada, ninaapa kiapo chenye nguvu, naapa kiapo chenye uzito. Binujumi almudhia, kuziapia nyota ambazo zinang'ara, zina mwanga mkubwa. Allati, nyota ambazo takhtafi binnahari, huwa zinafichikana wakati wa mchana, hamzioni. Watadhharu billaili, lakini zinadhihiri, mnaziona wakati wa usiku. Mchana zinazidiwa na mwanga wa jua kutokana na position tulipo sisi na ziliko nyota na lilipo jua. Lakini jua linapotoweka usiku likapindukia upande mwingine wa ardhi, sisi huwa tuna nafasi ya kuziona nyota nyingi mpaka zilizoko masafa marefu mno. Kwa hiyo kazi ya pia hizi nyota Allah na tabia yake ya kwamba zinaonekana sometimes na wakati mwingine zinakuwa hazionekani kwa macho yetu. Aljawari alkunnasi, hizi nyota zinatembea, zinatembea, na katika kutembea kwake zinakaa katika angle ambazo wakati mwingine hamuwezi kuziona. Hata wakati wa usiku unaweza ukaiona nyota, lakini kwa sababu inatembea, halafu baada ya muda ukawa huioni tena, imefichikana. Aljawari alkunnas, yani annujumu allati, hizi ni nyota ambazo tajri watasiru maa shamsi, zinatembea na zinafanya safari pamoja na jua, walqamari, pamoja na mwezi. Thumma tastatiru waktu ghurubiha, alafu huwa zinajificha wakati zinapozama. Nazo zina machweo yake na mawio yake na machweo yake. Kwa hiyo zinachomoza mkaziona kutokana na position mliko nyinyi, lakini kwa sababu ziko kwenye motion zinatembea mpaka zinakaa katika sehemu ambayo hamwezi kuziona tena. Nyota hizo Allah ameziapia. Kama tastatiru dhibau fi kanasiha, kama vile mdudu au mnyama anavyoonekana wakati anatafuta maisha, halafu wakati wa kupumzika anaingia kwenye hifadhi yake, hamwezi kumuona. Na nyota nazo ndo hivyo hivyo. Qala al-Qurtubi, amesema Qurtubi, an-nujumu, hizi nyota, takhnusu bin-nahari wa tadhharu bil-layl, mchana huwa zinajificha, hazionekani na macho yenu, lakini zinadhihiri usiku, mnaziona nyota. Wataknusu, halafu huwa zinapotea wakati ghurubiha, wakati wa kuzama kwake au kuchwa kwake, yani tastatiru, zinakuwa katika maeneo ambayo hamuwezi kuziona, zimejificha. Kama taknusu dhibau fil maghari wa huwa alkunnas, kama vile ambavyo wadudu huwa wanajificha kwenye mapango yao, wanaonekana wakati fulani, halafu na wao wanaingia kwenye hifadhi zao, hamuwezi kuwaona. Kwa hiyo na hizi nyota nazo zinaonekana, halafu zinapotea kwenye macho ya watazamaji. Kazi ya pia Allah subhanahu wa ta'ala nyota. Walaili idha asasa, ninauapia na usiku unapozidi kiza chake, usiku unapovamiwa na kiza. Maana usiku jua ndo linakuwa limepotea, halionekani. Kwa hiyo kwa sababu mchana ni kweupe kwa sababu ya nuru ya jua, jua likipotea upande mwingine wa ardhi, basi nafasi ya mwanga wake inachukuliwa na kiza. Kwa hiyo ameuapia Allah usiku pale ambapo unazidiwa na kiza. Ai, maana yake wa uqsimu billaili, ninauapia usiku, idha aqbala bidhalamihi, pale unapokuja kwenu na giza lake, hata ghatta alkauna, mpaka giza hili la usiku likaugubika ulimwengu, ardhi ikaonekana kiza, wakati ilikuwa mchana kweupe, ukija usiku kunakuwa giza. Wasubhi idha tanaffasa, Kiapo chingine Allah ameiapia asubuhi. Ninaiapia asubuhi inapopumua. Atanafusu ni kuvuta pumzi, kama hivi sisi tunavyotoa pumzi. Limetumika hili neno kwenye mabadiliko ya giza la usiku na nuru ya asubuhi, akasema pale asubuhi inapumua, inavuta pumzi. Wasubhu au wasubhi idha tanafasa, yani maana yake wa uqsimu bisubhi, ninaiapia asubuhi, idha adaa wataballaja, naiapia asubuhi inapokuwa inatoa nuru ikaonyesha kila kitu, ikawa mko kweupeni badala ya kuwa mlikuwa gizani kabla ya asubuhi. Wattasaa dhiyauhu, mwanga wake ukaenea, hata sara naharan wadihan, mpaka usiku ukaonekana umetoweka na ukawa sasa ni mchana kweupe. Asubuhi imeleta tofauti kati ya usiku mliokuwa nao na sasa usiku haupo tena, ndo unaanza mchana huo wakati wa asubuhi kweupe, mnakwenda na shughuli zenu. Ni viapo vinne Allah akavitumia hapo kuapa, kaapia nyota, akaapia na usiku, akaapia na asubuhi. Innahu laqawlu rasulin karimin, hiyo ndo jawabu alqasam, kaapa kuthibitisha hilo. Innahu, hakika hii Qur'ani, laqawlu rasulin karimin, wallahi ni maneno ya mjumbe mtukufu. Watu wa Maka hawakuwa wakaamini kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah, na walikuwa wanakataa kwamba Mungu sio mmoja, kwa sababu walishazoea waungu wengi. Na huyu aliyekuja kujitangaza kuwa ni mtume wa Allah wakamkataa, wakasema huyu ni mchawi, mshairi na majina mengi akapewa. Allah akamtakasa mtume wake kwa kusema haya maneno ya Qur'ani hakuyatunga Muhammad. Kwa watu wa Maka walisema kwamba hii Qur'ani ni maneno yanayotoka kwenye vitabu vya watu wa zamani, watu wa kale. Waqalu asatirul awwalina, wamesema watu wa Maka maneno anayoyasema Muhammad yamo kwenye vitabu vya watu wa kale. Iktatabaha, anasoma au anasomewa hadithi za vitabuni, vitabu vya zamani, halafu kwa werevu wake mwenyewe anatengeneza scripts, anaziandikisha kwa waandishi wake. Akishaandikisha kipande cha maneno, yeye ndo anakisoma kuwasomea watu, anawadanganya kwamba yeye ni mtume katumwa na Mungu, awaambie hivi, awaambie hivi. Kwa hiyo asatirul awwalin ni maneno yaliyonukuliwa kutoka kwenye maandiko ya watu wa kale. Iktatabaha, kayaandikisha Muhammad, katumia vipaji vya waandishi wakamsetia vizuri maandiko ya kale. Fahiya tumla alaihi bukratan wa asila, waandishi wake wanavyompangia haya maneno wanamsomea asubuhi na jioni, halafu mwenyewe kwa sababu ya uwezo alionao anahifadhi na anawaambia watu nimeletewa wahi. Kwa hiyo hiyo na aya nyingine ambazo walizitumia sana kuikanusha Qur'ani kuwa si maneno ya Muumba, Allah akajibu kwa kusema innahu laqaulu rasulin karimi, hii Qur'ani si maneno ya Muhammad, hakuandikisha kama mnavyosema, ni maneno yanayotoka kwa mjumbe mtukufu. Hadha huwa almuqsamu alayhi, aya hii ndiyo kilichoapiwa, ndicho kilichoapiwa. Kaapa viapo vyake Allah kuthibitisha hili, innahu laqawlu rasulin karimin hadha huwa almuqsamu alayhi, hichi ndicho kilichoapiwa kwa viapo hivyo vinne. Ai, maana yake inna hadha alqur'ana alkarima, Hakika ya hii Qur'ani tukufu, la kalamullahi almunazzal, wallahi ni maneno ya Allah yaliyoteremshwa. Kwa hiyo Allah Mola muumba ndo mwenye maneno, kampa mjumbe wake maneno haya ayachukue kwake ayalete kwa mjumbe wake wa ardhini wa wanadamu. Inna hadha alqur'ana alkarima, hakika ya hii Qur'ani tukufu, la kalamullahi almunazzali biwasitati malakin azizin, ni maneno ya Allah yaliyoteremshwa hapa ardhini penu kwa kumtumia malaika mtukufu. Azizin ala Allahi, ana nguvu mbele ya Allah. Huwa Jibril, malaika wenyewe ni Jibril alayhi salam. Kaqaulihi taala, kama maneno yake mengine Allah aliyosema, nazzala bihi ruhul amin, Qur'ani hii ameshuka nayo yule roho muaminiwa ni Jibril alayhi salam. Ala qalbika litakuna minal mundhirin, kakuletea maneno haya Jibril, akakuwekesha akakuhifadhisha moyoni mwako ili na wewe utumie maneno haya kuwaonya watu kabla hayajawafika ya kuwafika, awaonye mapema. Ni aya 193 mpaka 194 za Suratu Shuara. Qala almufassiruna, wanawachuoni wa tafsiri ya Qur'ani wamesema, arada birrasuli, Allah amekusudia kwa hilo neno rasul, mjumbe. Mjumbe aliyekusudiwa hapo Jibril, ni Jibril malaika. Wa adafa alquran ilaihi, akafanya idhafa ya Qur'ani kwa Jibril, kasema qaulu rasulin karim. Sio kwamba huyo rasulin karim hizi ni kauli zake katunga yeye, lakini kwa nini ikaitwa Qur'ani ni maneno ya mjumbe mtukufu? Idhafa ni kwamba hii Qur'ani imetegemezwa kwa Jibril, wakati si maneno ya Jibril, yeye mwenyewe kapewa. Sasa hikma ya kuitegemezesha kwa Jibril, liannahu jaa bihi, kwa sababu yeye ndo aloichukua huko kwa Allah mwenye maneno akaja nayo hapa ardhini. Kwa hiyo kufika kwa huyu mnayemlalamikia huyu Muhammad, yeye kaletewa na huyu mjumbe, si maneno yake. Kuna mjumbe katumwa amletee maneno haya. Kwa hiyo huyo mjumbe aliyeleta maneno haya kwa Muhammad ndo aliyetajwa hapa. Kwa hiyo kauli hizi anazozisema Muhammad ni kauli alizopewa na mjumbe mtukufu ambaye ni Jibril alayhi salam, ndo mwalimu wake. Wa huwa fil haqiqati qaulu llahi ta'ala, kwa uhakika Qur'ani ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, si maneno ya yoyote, si ya Jibril, si ya Muhammad, ni maneno ya Allah. Hao ni wajumbe wake. Katumwa mjumbe wa kwanza akapeleka kwa mjumbe mwingine, huyo mjumbe mwingine ndo akaambiwa afikishe ujumbe huo kwa watu. Kwa hiyo Qur'ani ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, ila yalifika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kupitia wasita wa huyo mjumbe aliyetumwa kumfikishia hapa maneno haya. Wa mimma yadullu ala anna almurada bihi Jibril qawluhu ba'dahu, na katika dalili zinazoonyesha kwamba makusudio ya Rasulin Karim ni hayo maneno yanayofuata baada yake, hayo ndo yanakazia maneno ya awali. Innahu laqawlu rasulin karimin, hakika ya Qur'ani ni maneno ya mjumbe mtukufu. Dhi quwwatin, mjumbe huyo ana nguvu. Inda dhil arshi makin, tena ana dhamana kubwa mbele ya Allah mwenye arshi. Maana Jibril ndiyo kiongozi wa malaika wote wa Allah, yeye ndo bosi wao. Mutain thamma aminun, anatiiwa huko kwenye mamlaka yake, kwenye dhamana aliyopewa, wanamtii wote walio chini yake, na ni mwaminifu, anaitendea haki dhamana aliyopewa, anafanya vizuri.
Kwa hiyo hichi ndo kinachothibitisha hoja ya kwamba mjumbe wenyewe ni Jibril. Dhi quwwatin, ni mjumbe mwenye nguvu, inda dhil arshi, mbele ya Allah mwenye arshi, makin, ni mwenye dhamana kubwa. Ai shadidul quwwa, ana nguvu nyingi. Sahibu makanati rafia, ni mwenye cheo kikubwa. Makana ni cheo, nafasi, position aliyopewa. Huyu Jibril ni malaika ambaye sahibu makanati rafia, ana cheo kitukufu. Yeye ndio kiongozi wa malaika wote na ndiye aliyepewa dhamana ya shughuli zote za kiutawala kwenye ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana anakuja kuleta ujumbe kwa mitume wa binadamu, ndo makhalifa wa ardhini. Yeye ndo pakitokea sababu ya kuangamizwa anatumwa hajafanye maangamizo. Yeye ndo anaitumwa hichi na hichi, shughuli zote za kiutawala kwenye ufalme wa Allah, dhamana ya Jibril alayhi salam. Kwa hiyo huyu shadidul quwwa, ana nguvu, sahibu makanati rafia, ana cheo kikubwa mbele ya Allah, wa manzilatin samia, halafu nafasi yake, hadhi yake ni ya hali ya juu, inda Allahi azza wa jalla, mbele ya Allah mwenye utukufu na aliyekuwa na cheo cha juu kuliko wenye vyeo wote. Muta'in thamma, bado ni sifa za huyo huyo rasulin karim. Muta'in thamma amin, anatiiwa huko kwenye dhamana yake, kwenye wadhifa wake, na ni mwaminifu kwenye jukumu alilopewa, analitendea haki jukumu lake. Ai, maana yake muta'in hunaka, anatiiwa huko kwenye mamlaka yake, fil mala'il a'la, kwenye ulimwengu wa malaika mbinguni huko. Tuti'uhu almalaikatu alabrar, wanamtii malaika wote wa Allah subhanahu wa ta'ala, ambao kwa ujumla malaika wote ni wema, hakuna anayeasi. Watiifu kwa kiongozi wao huyu Jibril malaika. Tuti'uhu almalaikatu alabrar, malaika wanamtii Jibril. Mu'tamanun ala alwahyi, kaaminiwa yeye kupewa dhamana ya kushusha wahi, alladhi, wahi ambao yunazzilu bihi ala al-anbiya, yeye ndo huchukua wahi kutoka kwa Allah kwenye Lauhul Mahfuz akawashushia mitume wa binadamu hapa ardhini. Mitume wote waliotumwa na Allah walikuwa wanaletewa ujumbe kutoka kwa Mola wao kwa kupitia malaika huyu Jibril alayhi salam. Wama sahibukum bimajnun, alafu Allah akasema kuwaambia watu, huyu mwenzenu hana wazimu. Mnamwita mwenda wazimu, lakini huyu mwenzenu hana wazimu. Huyu sasa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wama sahibukum bimajnun, wala huyu mwenzenu si mwenda wazimu. Ai, maana yake walaisa Muhammadun alladhi sahabtumuhu ya ma'shara Quraish, hakuwa huyu Muhammad ambaye ni mwenzenu mko naye enyi Makureishi. Sahabtumuhu, yani mko naye, yeye yuko na nyinyi na nyinyi mko na yeye, ni mwenzenu, ndugu yenu, mnamfahamu vizuri, nasabu yake, makuzi yake, tabia zake, kila kitu mnamfahamu. Hasa huyu mwenzenu ambaye mko naye hapo, hajawa huyu bimajnunin, kuwa ni mwenda wazimu kama mnavyomsifia. Laisa Muhammadun alladhi sahabtumuhu ya ma'shara Quraishin, hakuwa huyu Muhammad ambaye mko naye enyi Makureishi. Wa araftum sidquhu au sidqahu, araftum sidqahu, munafahamu tabia yake ya ukweli. Kabla hajaja na fikra ya kusema Mungu ni mmoja, wote walikuwa wanamkubali na wanamuita as-sadiqul amin, huyu kijana mkweli muaminifu, ana tabia njema, wanamfahamu. Lakini kaja na kitu wasichokipenda kilichoshusha hadhi ya zile dini zao ambazo ndio sosi ya maisha, ndio zinazowaeka mjini. Wakagombana naye kwa sababu ya mgongano wa maslahi.
Kwa hiyo huyu mwenzenu ambaye araftum sidqahu, mnaufahamu ukweli wake, wanazahahu, na mnafahamu usafi wa tabia yake, kwa muda mwingi mnamsifia, warajahati aqlihi, pia mnamfahamu jinsi alivyo mwerevu, ana akili kuliko nyinyi, mnajua kipaji chake hicho. Kwa hiyo huyu leo hajabadilika, hajawa huyu laisa bimajnunin, hajawa mwenda wazimu kama zaamtum, kama mnavyodai. Mnadai mwenda wazimu kwa sababu ya kutetea maslahi yenu mafupi, lakini si mwenda wazimu. Anayokwambieni yeye ndo yenye maslahi na nyinyi kama mna akili. Qala Al-Khazin, mwanawachuoni Al-Khazin kasema kwenye aya hii, aqsama taala, ameapa Allah mtukufu, ala anna alqur'ana nazzala bihi Jibril amin, ameapa Allah kututhibitishia kwamba Qur'ani kashuka nayo akaileta hapa ardhini Jibril muaminifu. Wa anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallama, na pia Allah akaapa kuthibitisha kwamba huyu Muhammad sallallahu alayhi wasallam laisa bimajnunin, si mwenda wazimu, kama zaama ahlu Maka, kama walivyodai watu wa Maka. Qur'ani kaleta Jibril na Muhammad si mwenda wazimu kama wanavyomtukana watu wa Maka. Fanafa taala anhu aljununa, kwa hiyo kwa aya hizi Allah amefuta wenda wazimu kwa mtume wake, kamtakasa na sifa ya wenda wazimu, anasema si mwenda wazimu. Kaapa kwa kiapo kumtakasa mtume wake kwamba si mwenda wazimu. Wa kauna alqur'ani min indi nafsihi, na pia Allah kaapa kiapo kuthibitisha kwamba Qur'ani ni maneno yake, yeye ndo katuma mjumbe au wajumbe wake waifikishe kwa watu. Kwa hiyo yeye kama mnamlaumu, mnamlaumu yeye, kama mnatukana, mnamtukana yeye. Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndo mwenye maneno haya. Hao ni wajumbe wake, na katumia ile nono la qaulu rasulin, maneno haya kayaleta mjumbe na mjumbe huwa katumwa. Kwa hiyo huyo aliyetuma ndo nyinyi mnamlaumu, hamumpendi, mnamchukia. Kaapa kwa viapo kuthibitisha hayo. Na pia katika uthibitisho wa kwamba rasulin karimin ni Jibril, pia ni mwendelezo wa aya zinazofuata huku mbele. Walaqad raahu bil ufuqil mubin. Hii inamsifia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mjumbe wa Allah kwa watu hapa ardhini, jinsi alivyomuona mjumbe wa Allah kwake yeye Jibril alayhi salam. Walaqad raahu, huyu Muhammad kamuona huyo mjumbe wa Allah Jibril bil ufuqi, tangu anatokea angani. Ufuqi ndio hiyo space. Kwa hiyo mtume alipokuwa pale Jabal Hira kabla hajapewa utume, kwa mara ya kwanza alipotokea huyo malaika, alikuja kwa sura yake ya kimalaika, na mtume akashangazwa na kushtushwa na alichokiona. Kwa hiyo mjumbe huyu wa watu Muhammad alimuona mjumbe wa malaika Jibril alipokuwa anashuka kutoka huko anga za juu kuja kwake kumjia. Walaqad raahu, kwa hakika Muhammad alimuona Jibril kwenye sura yake ya malaika, bil ufuqi, alipokuwa angani, almubini, kamuona wazi wazi kama alivyo, na katumwa aje hivyo, maana malaika wanajibadilisha. Mara nyingine alikuwa anakuja kwa umbo au kwa sura ya binadamu, lakini mara chache alijitokeza kwa sura yake aliyoumbiwa nayo, na mtume akamuona hivyo. Ai, maana yake wa uqsimu wa aqsama, ameapa Allah subhanahu wa ta'ala kuthibitisha, laqad raa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam Jibrila, huyu Muhammad mwenzenu, binadamu mwenzenu, wallahi alimuona Jibril fi suratihi almalakiya, kwenye sura yake ya kimalaika.
Kaja hivyo hivyo, anatisha, mkubwa. Muhammad kamuona tangu anatokea huko juu, allati kamuona kwenye sura yake ya kimalaika ambayo khalaqahu Allahu alaiha, ndiyo sura ambayo Allah kamuumba nayo. Jibril kaja kajionyesha kwa mtume vile alivyoumbwa. Bijihati al-ufuqi al-a'la, mtume alipokuwa yuko chini pangoni pale alimuona tangu anachana anga huko juu kushuka chini, upande wa anga za juu huko kamuona Jibril al-mubin, kamuona wazi wazi kama alivyo, hakujificha, hakujistiri, hakubadilisha sura. Min nahiyati al-mashriqi, kutoka upande wa mashariki, kutoka pale alipokuwepo mtume, kaona Jibrili anashuka huko. Haithu tatlu shams, upande ambako ndiko kunakochomozea jua, kamuona anatokea kwa huko kujia alipo yeye. Qala fil bahri, amesema shekhe mwingine aliyetafsiri tafsiri ya Qur'ani inaitwa Al-Bahru Al-Muhit. Wa hadhihi ru'ya, kuona huku alikoona mtume kumuona Jibril, baada amri ghari Hirain, alimuona baada ya ile kesi ya gharu Hira. Hina raa Jibril ala kursi wakati mtume alipomuona Jibril juu ya kiti, baina samai wal ardi, yupo baina ya mbingu na ardhi, yani yuko angani. Fi suratihi, alimuona akiwa katika sura yake ya kimalaika. Lahu sittumaati janahin, akiwa na mbawa 600, yani mahala pa kukata miaka, yeye anaenda within a fraction of second, yani faster tu kafika, anaenda spidi ya ajabu. Qad sadda baina almashriqi walmaghribi, mtume alipomuona Jibril alikuwa eneo la baina ya mashariki na magharibi kaenea kote, maana malaika ni viumbe wakubwa kama malakul mauti. Hii ardhi yetu anaifanya kama gololi, tukakamata baina ya vidole vyake viwili, na sisi wenyewe tunatembea hapa kwa masaa masaa mengi kwa ndege inayokimbia spidi. Zamani katika zama watu wanapanda wanyama, mtu anatembea miezi 6, mwaka mzima, lakini yeye anatembea masafa ya mamilioni ya maili within a fraction of second, malaika. Kwa hiyo mtume alimuona katika sura yake ya kimalaika, na alikuwa kaenea eneo la baina ya mashariki na magharibi, na akiwa na mbawa 600. Wama huwa ala alghaibi bidhanini, bado ni sifa anasifiwa huyo mtume. Wama huwa, wala hakuwa huyo sahibukum, hakuwa Muhammad ala alghaibi, juu ya masala ya ghaibu anayofunuliwa na Mola wake, bidhaninin, kwamba yeye ni bakhili, mambo mengine yanaficha hasemi. Huyu mwenzenu hafichi kitu, anachoambiwa fikisha, anafikisha kama kilivyo. Dhaninin bi maana yake bakhili. Kwa hiyo huyu mwenzenu anawajali, anawapenda, anachoambiwa anakufikishieni kwa faida yenu. Cha kuamrisha anaamrisha, cha kukataza anakataza kwa faida yenu. Hiyo wama sahibu wama huwa ala alghaibi bidhanin, maana yake wama Muhammadun ala alwahyi bibakhilin, huyu Muhammad ndugu yenu mwenzenu hajafanya ubakhili wowote katika kukufikishieni wahi aliyofunuliwa. Akipewa kitu fikisha, anafikisha kama kilivyo, hata kama kinamgusa yeye,